Mnyama ana kwa ana ameangukia kwa Al Masry. Namna ambavyo wewe unatazama kwako wewe, Masry anakuwa ni mpinzani wa aina gani kwa klabu ya soka ya Simba?
Ni mpinzani ambaye anaweza akaleta ushindani kwa klabu ya Simba. Sio mpinzani rahisi kutokana na ligi ambayo anatoka. Anatoka kwenye ligi bora kuliko ligi yetu, ligi ambayo ina ushindani mkubwa kuliko ushindani ulioko kwenye ligi yetu. Kwa hiyo na Al Masry ana rekodi nzuri. Mara ya mwisho walivyokutana na Simba mwaka 2018 kwenye michuano ya shirikisho, Simba aliondoshwa. Walicheza Dar es Salaam wakatoka 2-2, walivyokwenda Misri wakatoka sare ya bila kufungana. Kwa hiyo Al Masry alifuzu kwenda hatua inayofuata kwa faida ya magoli ya ugenini. Na Al Masry ni timu ambayo haina rekodi nzuri kwenye ligi ya Misri, haijaitwa ubingwa, lakini kwa misimu ya hivi karibuni ni timu ambayo imekuwa ikijijenga. Misimu mitatu ya mwisho nafasi zao wamekuwa wakipanda. Msimu wa 2020, 21, 21, 22 walimaliza nafasi ya 13 kwenye ligi. Msimu wa 22, 23 walimaliza nafasi ya 5 kwenye ligi. Msimu uliopita 23, 24 wamemaliza nafasi ya 4 kwenye ligi na wamefanikiwa, wamepata tiketi ya kushiriki michuano ya klabu bingwa ya shirikisho kwa sababu walifungwa fainali kwenye kombe la Egypt Cup dhidi ya Pyramid ya Misri. Kwa hiyo ni mshindani ambaye ni timu ambayo iko inajijenga na haina performance bora sana ukilinganisha na klabu ya Simba na hata experience. Ukiangalia kikosi cha Simba kina wachezaji wengi ambao walikuwepo kwenye ile Simba ambayo ilifanya vizuri, kina Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, kina Kibu Dennis walikuwepo wote kwenye ile Simba ambayo ilikuwa inacheza, ilikuwa inafika robo finali kwenye michuano ya klabu bingwa. Lakini kwa current performance ya Al Masry, lakini pia ubora wa ligi yao na ushindani ambao ligi yao wako nao, sio timu ya kubeza. Naamini kabisa ni timu ambayo inaweza ikaleta upinzani kwa klabu ya Simba. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni mechi au ni draw ambayo iko 50-50. Kwa yoyote ambaye anaweza akachanga karata vizuri kati ya Simba au Al Masry anaweza akapita.
Na namna ambavyo umezungumzia historia hapo, na historia watu wengine wanasema huwa inacheza hata kama imetokea miaka 10 20 iliyopita, lakini baadaye inaweza ikajirejea. Na Simba pia wamekuwa wakikutana mara kwa mara na timu hizi kutoka Misri, la tunaona wakipitia changamoto nyingi wanapokutana na timu hizo. Afisa habari wa Simba Ahmed Ally kabla ya kupaa kuelekea huko Qatar alisema anatamani sana Stellenbosch kutoka South Africa, lakini mambo yamekuwa yako tofauti kidogo kwa Al Masry.
South Africa.
Hii inakupa picha gani? Historia inaweza ikaleta ugumu sana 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 kwa mnyama, ama mnyama naye siku hizi ameamka anaweza akaleta upinzani mkubwa kwa Al Masry.
Historia kwenye mpira sometimes huwa ina maana kubwa sana. Juzi tulikuwa tunajadili mchezo wa AC Milan dhidi ya Feyenoord ya pale nchini Uholanzi.
Ndio.
AC Milan historia yake ni kwamba katika michezo ya mitoano kwenye UEFA, mechi kama alipoteza mechi ya kwanza anakuwa na wakati mgumu. Katika michezo ya mitoano ambao alipoteza mechi ya kwanza katika michuano 6, mechi 5, michuano mara 5 ambazo alipoteza mechi yake ya kwanza, basi aliondoshwa. Na kabla ya mechi ya juzi alikuwa amepoteza mchezo wake wa kwanza dhidi ya Feyenoord. Kwa hiyo amekuja amecheza akatolewa tena. Kwa hiyo historia kwenye mpira huwa inamata sana. Ukiangalia Simba mara nyingi akikutana na timu za Misri huwa zinampa wakati mgumu. Al Ahly amemtoa Simba zaidi ya mara mbili, lakini Simba naye alishawahi kumtoa Zamalek mwaka 2003 pale ambapo Zamalek alikuwa ametoka kuchukua ubingwa wa CAF Champions League, akakutana na Simba akatolewa. Lakini Al Masry naye alimtoa Simba mwaka 2018. Kwa hiyo utapiga hesabu utaona kwamba Simba akikutana na timu za kutoka Misri huwa anapata changamoto kubwa. Zinampa ushindani na yeye alifanikiwa kuitoa Zamalek, lakini Alivyokutana na Al Ahly aliondoshwa kwenye michuano ya klabu bingwa, lakini hata kwenye African Football League aliondoshwa, na pia alivyokutana na Al Masry kwenye michuano ya shirikisho aliondoshwa. Kwa hiyo historia inatoa confidence kwa timu ambayo wanakwenda kucheza nayo. Kwa mfano Al Masry sasa hivi watakuwa wanajiamini licha ya kuwa wao hawana jina kubwa kama Simba kwenye michuano ya kimataifa, lakini kutokana na walivyokutana wao na klabu ya Simba walifanya nini? Waliwatoa. Kwa ni kitu ambacho kinawapa confidence Al Masry kwamba huu ni mpinzani ambaye tulishawahi kumtoa, kwa hiyo tunaweza tukapambana naye. Kwa hiyo sometimes historia kwenye mpira huwa inamata.
Haya, historia kwenye mpira huwa ina
Sawa.
Yaani nilichogundua ni kwamba hakuna mwaka mwingine wa Simba kwenda hatua ya fainali isipokuwa huu mwaka. Maana yake ni kwamba huu ndio mwaka wa Simba kwenda katika hatua ya fainali. Nikiangalia mpinzani ambaye wako naye katika hatua ya robo fainali, kwa maana ya kwamba Al Masry. Al Masry kwa sasa hivi ukiniwekea kwenye mizani kwangu, nasema Simba anakuwa yuko bora. Experience ambayo anayo kwa miaka ya hivi karibuni, consistency alionayo kwenye miaka hii ya karibuni, naona nampa nafasi kubwa sana ya Simba kusonga katika hatua inayofuata. Nikimwangalia Al Masry ambaye alimaliza nafasi ya pili tena akiwa na alama 9 kwenye kundi lake, lakini pia nadhani yuko nafasi ya 4 hivi kwenye msimamo wa ligi kuu
Yes, nafasi ya nne.
Yeah, nafasi ya 4
ya pale Misri. Bado sioni kama atakuwa mpinzani wa kumsumbua sana Simba. Nikimwangalia Zamalek pia, Zamalek na Al Masry leo wote walikuwa kwenye kundi moja kwenye ile hatua ya makundi, na yeye ndiye ambaye alikuwa kinara wa lile kundi.
Ndio.
Nikimwangalia ubora wake kwa miaka ya hivi karibuni, licha ya kwamba yeye ndiyo bingwa mtetezi, lakini mimi nafahamu ya kwamba Zamalek ni timu ambayo kwa sasa hivi bado inajitafuta kwenye michuano hii ya kimataifa na hata pale nyumbani. Al Ahly pamoja na Pyramids ndio timu ambazo zimekuwa zikifanya vizuri sana kule Misri kwa siku za karibuni, lakini Zamalek bado nao wamekuwa wakiyumbayumba. Kwa hiyo wapinzani hawa wawili, endapo labda Simba atakutana na anacheza na Masry na akapenya, baadaye akaenda kukutana na Zamalek, ikitokea hivyo kwenye hatua ya nusu fainali, bado namuona Simba na nafasi kubwa ya kucheza hatua ya fainali. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba msimu huu Simba fainali wanayo wao wenyewe mkononi mwao, waamue kuipambania waipate, ama waamue kulegalega waiache njiani.
Ukitazama njia ya si mpinzani ambaye si tunasemaje, manake kashinda mechi moja tu nyumbani ukumbuke, na ugenini amepoteza mechi moja tu tena dhidi ya Zamalek. Unapata picha. Wakati ukimtazama Simba ameshinda ugenini na ameenda sare mechi moja, amepoteza moja ugenini, wakati zote za nyumbani amechukua alama 3. Kuna kitu tofauti kinaonekana. Simba anaonekana yuko kwenye utofauti mkubwa. Mimi shaka yangu ni hizi sare za Al Masry akiwa ugenini.
Akiwa ugenini. Yeah, ana performance nzuri akiwa ugenini. Na hata kabla ya kuingia makundi kwenye ile michezo wao walianzia hatua ya pili pia kama Simba. Walicheza na Al Ahly Benghazi ya pale Libya. Walishinda 3-2 Misri, na walivyokwenda Libya wakafungwa mabao 3-2. Kwa hiyo ikawa ni aggregate ya 5-5, wakaenda kwenye mikwaju ya penalty. Al Masry wakashinda mikwaju 5-3. Sasa performance ya walivyocheza na Al Ahly Benghazi ya Libya, walifungwa 3-2 ugenini. Maanake wao walifanikiwa kufunga mabao 2 ugenini.
Ndio.
Lakini ukija kwenye kundi wamepoteza mchezo mmoja tu. Na huo mchezo mmoja walopoteza, wamepoteza ugenini kwa Zamalek tena 1-0. Lakini mechi nyingine mbili za ugenini wametoka sare.
Ndio.
Wametoka sare na Black Bulls Maputo, na wakatoka sare na Enyimba.
Na Enyimba.
Kwa hiyo sio mpinzani rahisi kutokana na njia ambayo amepita. Na kwenye kundi Simba yeye katika Simba amekusanya point 13, si ndio hivyo?
Ndio.
Amefunga mabao 8, akafungwa mabao 4. Sawa? Lakini Al Masry yeye amekusanya pointi 9, amefungwa mabao 4, maana safu za ulinzi za timu zote mbili zimeruhusu mabao sawa.
Ndio.
Simba wameruhusu 4 na Al Masry wameruhusu 4. Lakini Al Masry amefunga yeye mabao 7. Kwa hiyo kazidiwa bao moja tu na klabu ya Simba kwenye ishu ya kufunga. Kwa hiyo sio mpinzani rahisi. Ni mpinzani ambaye ameonyesha upinzani kwenye michuano ya kwenye hatua ya makundi, kwa sababu amekusanya alama 9. Katika alama 9 alizokusanya, michezo mitatu ametoka sare, michezo miwili ameshinda.
Ndio.
Kwa hiyo yeye kupoteza mchezo ni kitu kigumu pia kwa upande wake. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kama itakuwa ni njia rahisi.
Ikiwa zimesalia sekunde kadhaa kwenda kuchezesha draw, na tunawakumbusha kila saa watu waweze kucheza. Ukitazama makundi yote mawili la Simba na Al Masry na ugumu wa makundi yalivyokuwa, unafikiri nani alipita katika kundi gumu? Licha kuwa alipita katika kundi gumu.
Tena nikitaka niweke kitu hapo. Hizo sare ambazo au hayo matokeo ambayo ameyapata Al Masry ni kwa sababu kwangu mimi naamini alikuwa katika kundi jepesi ukilinganisha na kundi la Simba. Yaani hao Black Bulls sijui yuko na nani mwingine?
Ye Nyimba na
Enyimba.
Enyimba ni timu ambazo zote hizo ni kama vile zinarudi sasa hivi kwenye michuano hii ya kimataifa, lakini ukiangalia kundi ambalo walikuwepo Simba lilikuwa ni kundi gumu sana, na ndio maana hao ikapelekea hawajapoteza kwenye michezo mingi.
Zamalek.
Kwa hiyo hata hao Al Masry ambao tunawasema labda walikuwa na wana matokeo mazuri wakiwa ugenini, wana matokeo mazuri wakiwa nyumbani, hawajawahi kupoteza, unaweza ukasema hivyo ni kwa sababu walikuwa kwenye kundi jepesi ukilinganisha na kundi ambalo walikuwepo Simba.
Kuanza kwa nyumbani Al Masry, na hii tumeona ni shida kwa Simba, mara nyingi amekuwa akianzia yeye nyumbani, leo anaanzia ugenini. Kunaweza kuipa Simba faida kiasi gani wakati draw ina
Mara nyingi kuanzia ugenini ni faida kubwa kwa sababu unarahisishiwa hesabu. Unakwenda kucheza ugenini, maana yake matokeo ambayo utayapata ugenini itakuwa inakurahisishia wewe maandalizi ya kupindua matokeo pale ambapo utakuwa nyumbani. Kwa mfano kama Simba akienda kucheza ugenini na Al Masry, labda akatoka sare, inamrahisishia yeye kazi ya kupambana akiwa nyumbani kuhakikisha kwamba anapata ushindi. Lakini pia inapunguza pressure kwa sababu ya kuanzia ugenini. Kumaliza nyumbani always inakuwa ni hauna pressure kubwa tofauti na mtu ambaye anakwenda kumalizia ugenini. Na sote tunajua jinsi ambavyo soka la Afrika limekuwa ni gumu, hasa katika viwanja vya ugenini. Kwa hiyo pale ambapo unakuwa unaanzia ugenini, inapunguza sana sana pressure, kwa sababu unajua licha hata kama ukifanyia vibaya ugenini, ni rahisi wewe kuja kurekebisha nyumbani kuliko
Nasho, tumsikilize mwakilishi huyu. Halo?
Kabisa. Bana, huyo ni mshindi na nitafurahi zaidi kuona mshindi wa Toyota Crown pale Ijumaa ya wiki ijayo anatokea visiwani Zanzibar, na akitokea kule, mimi wakati napata taarifa ya Al Masry kuchaguliwa kwenda kucheza na mnyama Simba, nikaona Simba amefuzu katika hatua ya robo fainali kwenda nusu fainali, lakini yule ambaye atakwenda kukutana naye nusu fainali ndo ananipa mashaka kwa namna ambavyo anacheza kwa sasa.
nusu finali.
Zamalek huyo.
Zamalek kunako
Sasa Zamalek kwa mshampitisha mbele ya Stellenbosch.
anapita. Yani no,
Yani kwenye hesabu za makaratasi ndio hivyo.
na ndio maana unaona hata namna ambavyo nimeiona, yani kwamba Simba yenyewe akikutana na Zamalek itakuwa mechi ngumu mno mno kwa mnyama. Yani asidhani itakuwa kama ya Constantine, asifikirie hivyo. Yani itakuwa ni mechi ngumu kwa sababu Zamalek ni bingwa mtetezi, na ambacho anataka kukifanya kama atakuwa amefanikiwa kufuzu nusu fainali, anaiona fainali ile pale, atakuwa anahitaji kwa jasho, chozi na damu, na lolote linaweza likatokea. Sasa hapo ndo tutaona nani anaanzia nyumbani, nani anaanzia ugenini. Pengine kama mnyama atapata nafasi ya kuanzia ugenini, inaweza ikambeba tena mnyama Simba kwenda mbali, lakini kama akikosa nafasi ya kuanzia ugenini kama ambavyo amepata na Al Masry, shughuli itakuwa pevu.
Ndio. Du.
Labda watakuwa wamepiga hatua moja kutoka robo fainali ambao wamezoea klabu bingwa na ku nusu
Kwenda nusu finali.
Nusu finali.
fainali, ambao wao ndio malengo yao makubwa pia.
Ila sasa inawezekana watu pia wafahamu, na hichi ni kitu cha kukifahamu pia. Ni mchezo kama wa kisasi kwa Simba, kwa maana ya kwamba mwaka 2018 rekodi zinaonyesha kwamba hao wamba walikutana na walikutana kwenye hatua ya mtoano, na ile ilikuwa ni kwenda katika hatua ya makundi ya kombe la
Hatua za awali.
walikutana katika hatua ya mtoano. Mchezo wa kwanza wa uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, Simba wakatoka bao 2-2 sare. Baada ya hapo kule ugenini wakaenda nje kwa aggregate, kwa maana ya kwamba ilikuwa ni sare tasa.
Kwa hiyo safari hii Simba ni kama vile wanakuja kujiuliza tena kwa Al Masry kwamba nini ambacho tunaweza tukakifanya pengine kwa wao, na hata mashabiki wa Simba hii inaweza kuwa taarifa njema kwa sababu si timu ngeni katika macho yao katika hatua hizi za mtoano, ni timu ambayo wanaifahamu kwamba tuliwahi kukutana nayo, waliwahi kututoa katika enzi zile za kina Emmanuel Arnold Okwi. Unaweza ukaona Simba kipindi kile ilikuwa bado haina experience kubwa sana katika michuano hii ya kimataifa, lakini kuna namna ambavyo waliwasumbua sana Al Masry. Sasa hivi wanakwenda kukutana na Simba mpya ikiwa na picha mpya kwenye michuano hii ya kimataifa, kwa maana ya kwamba tayari wameonja ladha nyingi sana za hatua hii ya robo fainali. Kwa hiyo ni nafasi ya Simba kwenda kujiuliza na kuona namna gani ambavyo wanaweza wakaenda kuiondosha Al Masry.
Ukitazama kikosi cha Al Masry utanisaidia Nation. Mchezaji gani ambaye ni tishio zaidi ambaye anapaswa kulindwa kwa udi na uvumba? Naona katika eneo la ushambuliaji kule yuko Agdemom, yuko pale na mabao 12 kwa sasa, miaka yake 26, bado kijana mdogo kutoka Algeria. Vile vile naona kuna mtu anaitwa Amankona, naye anaonekana ana miaka yes, Al Masry hiyo.
Hiyo ni Al Masry.
Namuona Amankona hapa na miaka 19. Hiyo ni Al Masry yote hiyo. Unaona? Mbona unaguna?
Hebu cheki vizuri.
Au niangalie vizuri, sio kana sija kikosi ambacho akihusiani na Al Masry.
Cheki vizuri.
Bwana niambia ni Al Masry.
Cheki vizuri. Kwa sababu kwenye ligi ya Misri anayeongoza kwa mabao ni Emam Ashour.
Yaani hayo mabao ni michuano yote.
Ana mabao 9.
Si kinara wa ligi. Michuano yote ambayo ameshiriki akiwa na Al Masry. Ndio inanionyesha hivyo. Ngoja tuangalie vizuri kama ambavyo wewe umesema ili
Sasa
Angalia vizuri.
wakati mnaangalia vizuri pale, nimwambie pia msikilizaji ambaye anatusikiliza wakati huu kwamba nafasi bado ni ya kwake ya kuendelea kucheza mara nyingi zaidi. Na kama anatumia Vodacom, bonyeza nyota 150 nyota 00 alama leli, chagua namba 4 lipa kwa M-Pesa, chagua namba 4 kisha weka namba ya kampuni ambayo ni 553111, ingiza namba kumbukumbu ambayo ni 333 au andika neno bongo, kiasi ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri hapo, itakuwa tayari umeruhusu mwamala wako uweze kutoka. Wewe ambaye unatumia Yasi, bonyeza nyota 150 nyota 01 alama leli, chagua namba 4 lipia bili, chagua namba 3 kisha weka namba ya kampuni ambayo ni 553111, ingiza namba kumbukumbu ambayo ni 333 au andika neno bongo, kiasi ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri hapo, itakuwa tayari umeruhusu mwamala wako uweze kutoka. Ukiwa unatumia Airtel, bonyeza nyota 150 nyota 60 alama leli, chagua namba 5 lipia bili, chagua namba 4 kisha weka namba ya kampuni ambayo ni 553111, ingiza namba kumbukumbu ambayo ni 333 au andika neno bongo, kiasi ni shilingi 1000, weka namba yake ya siri hapo, itakuwa tayari umecheza. Namaliza na wewe ambaye unatumia Halotel, bonyeza nyota 150 nyota 88 alama leli, chagua namba 4 lipia bili, chagua namba 4 kisha weka namba ya biashara ambayo ni 553111, ingiza namba kumbukumbu ambayo ni 333 au andika neno bongo, kiasi ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri hapo, itakuwa tayari umecheza. Kumbuka kwamba ukicheza mara nyingi zaidi unajiongezea nafasi ya kuwa miongoni mwa washindi, lakini hapa tunapozungumza ni dakika 15 pekee ndizo ambazo zimesalia kabla ya kwenda kutoa shilingi 50,000, 100,000, shilingi 100,000 na 50,000 pamoja na shilingi 200,000, zote hizi na kwenda kutoka kwa watu 30 tofauti. Nafasi ni ya kwako wewe ambao unatusikiliza kucheza mara nyingi hapo ili kuwa miongoni mwa wale washindi. Usisahau pia kuhusiana na Toyota Crown mpya kabisa ambayo inakwenda kutoka mwishoni mwa mwezi huu.
Yes, ndio wenyewe. Na hapa nimekwenda mpaka kule transfer market ambako huku anaonesha na thamani ya mchezaji, mkataba wake umeanza lini na unaisha lini.
Kwa sababu unajua nini? Al Masry kwenye ligi wamecheza michezo 14, wamefunga mabao 12.
Ndio. 14, yes. Ndio.
Halafu kwenye shirikisho wamecheza kwenye hatua ya makundi sasa ambako tunaanza kuhesabu magoli. Wamecheza mechi 6, wamefunga mabao 8.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo katika mechi 22 walizocheza kwenye hatua ya makundi ya shirikisho pamoja na ligi, michezo 14 wamefunga mabao 20 pekee.
Ndio.
Na ni timu ambayo haina mshambuliaji, yani haina mchezaji ambaye wanamtegemea. Yani kama ilivyo kwa mfano ukienda Simba leo hii utakutana na Jean Charles Ahoua ana mabao 10 kwenye ligi, sawa?
Ndio. Ndio.
Alafu labda unakuta kuna mwingine anayemfuatia Leonel Ateba ana mabao 9, si ndio hivyo?
9, ndio.
Lakini kwa wao Al Masry Kuna Karim Bambo ambaye ni winga anatokea upande wa kushoto. Kwenye ligi ana mabao 3. Sawa, ligi ya Misri.
Ndio.
Alafu kwenye Confederation ana mabao 2. Alafu kuna Fakhardin Ben Yusuf kwenye ligi kwenye Confederation ana mabao 3.
Ndio.
Alifunga hat-trick kwenye ule mchezo waloshinda mabao 3-1 dhidi ya Black Bulls Maputo, si ndio hivyo?
3-1. Yes, ndio.
Alafu kuna striker wao anaitwa Salamu Hussein, naye ni mchezaji ambaye anafanya vizuri. Kwa hiyo katika hayo mabao 8 ambao wamefunga kwenye shirikisho, mchezaji aliyofunga mabao mengi ni Fakhardin
Fahardin, okay.
bin Yusuf, umeona? Kwa hiyo ni timu ambayo haina mchezaji ambaye ni wa kuogopwa kwamba huyu tukimshika huyu basi ndo tutakuwa tumewawini. Hapana. Ni safu yao yote ya ushambuliaji ni safu ambayo wanafanana. Wanafanana kuanzia takwimu zao, jinsi ambavyo wanacheza, hawajapishana sana. Lakini wana kiungo wao mmoja anaitwa Mohamed Makhluf ambaye ni kiungo mkabaji. Ni kiungo mmoja mzuri sana ambaye naamini ataleta challenge kwa viungo wa klabu ya Simba, kwa sababu licha ya uwezo wake mkubwa wa kukaba, lakini pia ni mzuri pale ambapo timu inashambulia. Anatoa assist lakini pia anashoot kutokea mbali. Kwa hiyo kwangu mimi naiona ni timu ambayo Simba wanatakiwa kucheza kitimu zaidi na sio kumfikiria mchezaji mmoja.
Moja moja.
Kumfikiria mchezaji mmoja mmoja ni ngumu. Ingekuwa ni Zamalek wana striker wao Nasiri Mansi ambaye bwana au yule namba 10 wao Zizo, si ndio hivyo?
Ndio.
Kwamba si tukimbana Nasiri Mansi na Zizo tunaweza tukawamudu. Lakini kwa upande wa Al Masry ni timu ambayo haina mchezaji mwenye magoli mengi, ila wamegawana. Yaani unakuta mpaka kiungo mkabaji kwenye ligi ana magoli 2. Karim Bambo ana magoli 3. Salah Hussein ana magoli 2 kwenye ligi.
Mawili.
Kwa hiyo ni staili yao ya uchezaji kwamba hakuna mchezaji ambaye anatizamwa zaidi kutafutiwa mipira yeye akafunge. Winga wa kulia anaweza akakufunga, winga wa kushoto anaweza akakufunga, viungo na hata namba 9 wao Salah Hussein.
Na naona katika mchezaji ambaye anaonekana wa gharama ya juu ndio huyu Karim Bambo ambaye umetoka kumtaja hapo. Anaonekana anasumbua pia, lakini kuna mchezaji anaitwa Ahmed Ali naye anacheza katika eneo la ulinzi wa kati, beki 4 pale, ila hapati sana nafasi ya kucheza. Hivyo nimemtaja Ahmed Ali kwa sababu ya afisa habari tu wa klabu ya soka ya Simba, watu wasije wakaona majina tofauti siku hiyo.
Yeah.
Haya, hao ndio Simba ambao wanakwenda kukutana nao, na kila mmoja akichekelea akiona kwamba pengine Simba wamepata mchekea. Lakini neno la mwisho kabla ya kuhama kwenda katika taarifa nyingine, tahadhari kwa mnyama Simba iwe sehemu gani haswa?
Tahadhari kwa mnyama Simba, safu yao ya ulinzi. Kiukweli Simba wamekuwa wakifanya makosa mengi sana hasa kwenye hii michuano ya shirikisho. Kwenye hatua ya makundi, mchezo ambao walifungwa mabao 2-0, mabao 2-1 dhidi ya CS Constantine.
Ndio.
Ni mabao ambayo yote mawili safu ya ulinzi ya klabu ya Simba ilifanya makosa. Alifanya makosa Che Fondoh Malone, lakini pia kuna kosa ambalo alifanya Abdul Razak Hamza, goli ambalo linafungwa goli la pili ilikuwa ni deflection ya Shomari Kapombe. Kwa hiyo ni mabeki walifanya makosa. Ukiangalia kwenye mchezo wao ambao walishinda mabao 2-1 dhidi ya CS Sfaxien, walifanya makosa pia wakafungwa bao. Ukija kwenye mchezo wao ambao walitoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Bravos ya Angola, ni makosa pia ya safu ya ulinzi. Kwa hiyo mabao yote 4 ambayo Simba wamefungwa kwenye kombe la shirikisho hatua ya makundi ni makosa ya safu yao ya ulinzi. Kwa hiyo katika hilo eneo klabu ya Simba wanapaswa kuwa na tahadhari kubwa sana, kwa sababu sasa hivi wanakwenda kwenye mechi za maamuzi. Hizi mechi mbili za maamuzi ukichanga karata vibaya unaweza ukaondoshwa, na ni mechi ambazo bado goli la ugenini kwa Afrika linahesabika. Kwa hiyo wanapaswa kuwa makini sana safu yao ya ulinzi, wasiruhusu mabao. Lakini eneo jingine ni eneo lao la ushambuliaji. Kiukweli ni eneo ambalo linaruhusu sana mabao.
Wanakwenda kucheza na mpinzani ambaye ana safu mbovu pia ya ulinzi. Kwenye michuano ya shirikisho, mechi zile za mwanzo ambazo walicheza na Al Ahly Benghazi kwenye hatua ya hatua za raundi ya pili, si ndio hivyo?
Yes.
Aliruhusu mabao 5 kwenye mechi mbili. Kwenye ushindi wa 3-2 akaruhusu mabao 2. Kwenye ushindi wa walivyofungwa wao 3-2, maana tena wakaruhusu mabao 3.
Mawili, yes, matatu.
Kwa hiyo mechi mbili akaruhusu mabao mangapi?
Matano.
5. Unakwenda kwenye hatua ya makundi wakacheza michezo 6 wakaruhusu mabao 4, si ndio hivyo?
Manne.
Kwa hiyo katika mechi 8 wameruhusu mabao 9.
9.
Ni timu ambayo ina wastani wa kila game moja kwenye michuano ya kimataifa wanaruhusu mabao. Kwenye ligi wamecheza michezo 14 wameruhusu mabao 9. Bado sio wastani mzuri. Kwa hiyo lakini safu ya ushambuliaji ya klabu ya Simba ni safu ambayo inapoteza nafasi nyingi.
Ndio.
Sote tumashahidi. Kwa mfano kwenye mechi yao ambao walicheza dhidi ya Bravos, Simba walikuwa na on target 25 lakini walifunga bao 1. Kwa hiyo wanapaswa sasa hivi kuwa clinical. Yani once wamepata nafasi basi wanatakiwa kuitumia vizuri.
Kuitumia.
Kwa hiyo wachukue tahadhari kwenye hayo maeneo mawili, safu ya ulinzi pamoja na safu yao ya ushambuliaji.
Haya, tahadhari hiyo kwa mnyama Simba kutoka kwa Nation, eneo la ulinzi na eneo